Tupe historia yako ya wewe kushika maiki mara ya kwanza ilikuwaje? Washaenda tena kina Adiza, sijui kina Msaga Sumu, wewe ukaanza.
Yeah.
Ulianzaje na historia yako ilipoanza ilikuwaje?
Ya historia yangu mimi, sisi tulikuwepo mtaani kama navyosema. Sasa kipindi hicho sasa Msaga Sumu ile anaimba zile show za mtaani. Umeona, unajua Msaga Sumu kusema kweli kwa anawanyanyasa sana wenzie.
Ndio.
Umeona kama alikuwa kuna mtu anaitwa Alidi Kapala, MC Sudi. Unajua Msaga Sumu alivyoanza kuimba, wale wengine basi melody ya Msaga Sumu wote wakawa wanaimba melody ya Msaga Sumu.
Ukisema anawanyanyasa na nipanulie, maana nyinyi mna Kiswahili chenu cha mtaani.
Yani anawanyanyasa.
Anawanyanyasa, anawaonea au anawanyanyasa kwa sababu yeye mkali?
Yani yeye alikopo mkali kwa sababu nyimbo atakaimba yeye basi mtu mwingine anakuja kubadilisha tu maneno, lakini melody yake inakopo ile ile ya Msaga Sumu.
Aha. Ndio ile ile ya Msaga Sumu, yeah.
Kwa hiyo Msaga Sumu akipiga tu goma lake watu basi wanakopo wamemuelewa. Kwa yule mtu mwingine akija anapiga melody ile ile. Lakini sasa mimi nilivyokuja na kisingeli nikaongeza tempo.
Okay. Kwa hiyo wewe ndio ulianza kuja na kisingeli, ukaongeza tempo ya ladha, tukahama pale tukahamia hapa.
Umeona? Ya. Umeona? Kaambia sasa huku umeona.
Sholo Mwamba akaingia.
Sholo Mwamba ndo pale sasa Msaga Sumu mwenyewe kili yake sasa kaona.
DJ wako wa kwanza alikuwa nani?
Mimi DJ wangu alikuwepo ni huyu sasa hivi mwenzangu, sio jua anaitwa Amani, wenyewe wanamuita Manifongo. Lakini mimi kama mimi mwenyewe nishazoea kumuita Hamani.
Hamani, umeongeza na H.
Umeona Hamani ndo jina lake lenyewe kabisa ambalo kabla hata kuanza kumuita Fongo Fongo Fongo, umeona, kabla mwenyewe kumpa jina Fongo.
Amani, eh?
Kwanza Fongo nilimpa mimi mwenyewe, umeona Baada ya kuwa mazingira yale nani mkali nini anapiga kile kisingeli sasa mtaani wote wanamjua.
Fongo kampa nani? Yeye ndo alikuwa anakupigia. Kwa hiyo zile za kutenganisha tempa nini yote Manifongo ndo kakufanyia.
Umeona. Yani Sholo Mwamba kama Sholo Mwamba nisinge bamba mtaani kama sio Manifongo angekuwa ananipigia muziki.
Okay.
Umeona Manifongo yeye ndo alikuwa ananipigia muziki. Umeona ndo nilivyoanza kuimba, yeye ndo kwa DJ wangu mkubwa. Tunapoenda katika mashow zetu zile za Uswahilini tunakutana na sina nani, yeye ndo alikuwa ananipigia muziki.
Anakupigia. Kumbe yeye alikuwa DJ mkali tu wakati huo, ndo DJ wako.
Yani so yani unajua nikizungumza Manifongo, unajua mimi Manifongo ndugu yangu kabisa unajua. Yani kwa sababu kuna vitu ambavyo hata mimi sometimes nikikaa hivi nikifikiria, nikikaa hivi nikiwaza, najua ni mambo tu ya muziki tu, umeona, au sio?
Ya mziki. Upepo ulipitaje hapa kati mpaka mkachafuana? Kuna kipindi japo ya zamani kidogo, lakini yalitoka maneno hapa, sijui nini hivi, ilikuwaje pale?
Yeah. Upepo bwana, mimi wote huu mimi namshushia lawama sana, najua bosi wetu ambaye alikuwa anatumiliki sisi. Bosi wetu ambaye anatumiliki sisi ana vitu vile kama tuseme ulimbukeni. Kwa sababu yeye anataka zile habari basi Sakina Alioka, Sakina Alioka. Sakina Alioka atabaki kuwa bosi na sisi tutabaki kuwa wafanyakazi.
Ndio.
Wewe utajulikana kama bosi, unajua, na sisi tutajulikana kama wafanyakazi.
Kama wafanyakazi.
Lakini yule alipagawa baada ya kusikia ile Jimeka kapita, si nani kapita, umeona au sio? Kwa hiyo yeye aliona da, huyu mtoto mimi ndo kanifanyia kitu kikubwa zaidi kuliko Sholo Mwamba, kwa sababu mimi nyimbo yangu ya kwanza nilipoenda kurekodi niliimba tu basi Jimeka mwanangu, umeona au sio?
Shauri wao.
Nilika kipande hiki kimoja.
Kimoja.
Lakini nyimbo ya Fongo inaga ushemeji amemweka hivi. Kwa yule bosi akawajua basi ndo huyu huyu. Kwa hiyo mapenzi yake yote alihamishia kwa mtu mmoja.
Kwa hiyo ugombanishi unasema bosi wenu ndo kaufanya.
Yaani ugombanishi kusema ukweli, yani ni huu umesababishwa na bosi wetu, kwa sababu bosi wetu mwenyewe ndo alishindwa sisi kutumaintain. So ajua huyu Sholo Mwamba, so ajua huyu nani, so ajua.
Huyu na ilikuwaje mpaka akaacha nani Sholo Mwamba akaacha DJ naye akahamia kwenye kuimba?
Ya sisi tuli
Maana alikuwa DJ wako anakupigia, mlikuwa vizuri, umesema ndugu yako unaumia sana kama sijakukoti vibaya, lakini ikaja upepo ukabadilika ti ti ti, naye akaimba.
ya.
Kwa nini yeye akaimba? Kwa
Ya, yeye alianza kuimba kwa sababu show zetu sisi tulikuwa tunapiga loko, yani tulikuwa tunapata kipato kidogo sana. Kwa sababu mimi nakumbuka tulikopo kusema kwetu tunalipwa sometime 20,000, 30,000, umeona. Ila sasa mimi nilipoanza kujulikana kule kama kwenda safari za mbali kama Morogoro, si Chalinze wapi, umeona Na sisi tulikuwa tumeachiwa mziki wa mshikaji mmoja anaitwa Bwana Mtimi.
Unaenda wewe.
Hiyo kona la baba, hiyo ndo mziki wetu nilikuwa napiga mimi. Mshikaji wetu mwingine anaitwa Majidi Migoma naye anaimba. Umeona, DJ wetu alikuwa anaitwa Manifongo. Umeona, usio ile kona la baba Umeona.
Ndiyo DJ wetu Bwana Amani, Bwana nani ainaga ushemeji tunakulaga, alikuwa DJ.
Inaga ushemeji, usijue. Alikuwa DJ. Kwa ile katika zile habari za katika mziki wetu kwa tunapiga ule, kwa maana sasa mimi nilikuwa sasa nakodishwa kwenda wapi? Kwenda mkoani. Kwa pale katika mziki wetu anabaki Manifongo na Majidi Migoma. Majidi Migoma anaimba, Fongo anafanya nini? Anapiga mziki. Na sisi kama sisi hatuwezi kuacha mziki wakati Jumamosi, kama inakuwa kama Jumamosi mziki unakodishwa na wewe unakodishwa. Kwa hiyo mziki lazima ubaki na Manifongo apige mziki.
Ndiyo.
Umeona, kwa pale Manifongo anapobaki peke yake, sangine Migoma hayupo wala nani hayupo.
Inabidi
Inabidi yeye achukue tena DJ mwingine Au anaweka ule mziki huku anaimba, ni sio mwenyewe anapiga mziki huku anafanya nini huku mwenyewe anaimba.
atie sauti. Ah, ndio. Anachanganya changanya.
Ehe, lakini zile melodi zote alikuwa anaimba melodi zangu, umeona au sio?
Anazitunga nani?
Yani kama kuna miziki hata nikisema baadhi hata yeye mwenyewe alishiriki kutunga, umeona, ehe, kuna mwingine mimi mwenyewe natunga mwenyewe.
Mwingine wewe. Okay.
Umeona, kwa sababu tulikopo ni watu wa karibu sana, hata kulala tunalala wote sehemu moja.
Wote alikuwa mshikaji wako kinoma noma.
Umeona, yani kupika na kupakua tunapika wote, yani sio poa.
Wacha upepo gani huu?